Wewe unaoaje mke mzuri, mwanamke mrembo, alafu unajenga bafu uweke paa? Hapa Uria huyu mzee amekuwa na changamoto, maana angekuwa amejenga bafu lenye paa asingekufa mapema. Hata kuna baadhi ya hapa wanaume mumeoa wake zenu watembea nusu uchi na wala msemi, mutakufa mapema. Jenga bati, mwambie mke wako, wewe ni mke wa mtu, kuna viungo nitaviona mimi peke yangu. Kila mwanaume rejea nyumbani baada ya mahubiri haya, nenda kajenge bati, weka mabati, weka mabati, kagua mavazi ya mke wako. Kwa hiyo Uria hawezi kukwepa lawama ya uzinzi wa mke wake, maana kama mwanaume ana ulinzi wa mke wake. Sasa nasema kwamba mke wako unaweza ukanunua benzi kabisa, benzi ukanunua benzi la hela nyingi kabisa, lakini mke wako akaja akatongozwa na bodaboda na akamkubalia tu. Kwa sababu gani? Amepata pancha akabadilisha tairi. Kwa nini? Ni watu ambao wanahitaji sympathy, wanahitaji huruma, wanahitaji kupongezwa, wanahitaji kuhurumiwa. Ila kuna wanaume hapo hivi hawajawahi. Mara ya mwisho amemtamkia mke wake na kupenda ni siku anamchumbia. Tangia ameingia ndani hakuna maneno ya mahaba, ni askari na ni afande na kutia moyo, rudi nyumbani kwako kajenge bafu, tena bafu lenye mabati, wajibika. Maana Uria angelijenga nyumba yake, bafu lake akaliezeka, hasingemuingiza Daudi kwenye matatizo makubwa sana haya.